Mtazamaji, hapa tulipo ni uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere. Huku ni Terminal 3 ambako tunapokea ndege zote zinazotoka nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lile swali limepata jibu. Nikisema hivyo namaanisha kwamba baada ya kukwepa kwepa sana, Marumo Gallants wamekanyaga ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamekanyaga ardhi ya jiji la Dar es Salaam, jiji la Amos Makalla. Ni rasmi sasa mchezo wa tarehe 10 Jumatano kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants upo tayari, nikiwa na maana kwamba washindani wa Yanga washakanyaga ardhi hii. Maana ni kwamba Jumatano saa 10 pale katika dimba la Benjamin Mkapa ama Lupaso ndogo, Young Africans Sports Club kwa ufupi waite Yanga, watakuwa wanaikanyaga ardhi ya kucheza mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali dhidi ya wa South Africa hawa ambao tangu majuzi usiku tulikuwa hapa tukiwasubiri hawakufika. Asubuhi yake tulikuwepo hapa pia hawakufika. Sasa leo saa 8 usiku wameingia, na muda huu ndo tayari unashuhudia Happy Nation ikiwa inajiandaa kuondoka maeneo haya kuwapeleka eneo ambalo watakwenda kujihifadhi. Ikumbukwe kikanuni, siku ya kesho masaa machache kutoka sasa, pale katika ukumbi wa Benjamin Mkapa kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari ambao utahusisha klabu mwenyeji, inamaanisha klabu ya Yanga, lakini baadaye ni kidogo Marumo Gallants na wao pia watakuwa katika mkutano huo. Baada ya hapo majira ya saa 10 jioni, klabu ya Marumo Gallants kikanuni wataufanyia mazoezi uwanja wa Benjamin Mkapa kwa takribani lisali moja, na sisi wanahabari tutapata dakika 15 za kuona wanachokifanya. Sijui ni kwa nini Marumo Gallants walikuwa wagumu sana kuweka wazi utaratibu na ratiba yao ya wanaingia lini, wanaingia saa ngapi katika jiji la Dar es Salaam. Sasa sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Katika nchi ya Afrika Kusini, katika ligi ya kwao kule, Marumo Gallants hawako vizuri sana. Wapo nafasi ya 14 katika timu 16. Iko katika nafasi ambayo inaweza ikashuka daraja ikiwa juu ya timu mbili peke yake, huku kinara akiwa Mamelodi Sundowns ambaye tayari ubingwa upo mikononi kwake. Marumo ana alama 29 katika michezo 29. Ni ishara ni kwamba Marumo ana wastani wa kupata alama moja kwenye kila mchezo katika ligi ya kwao, lakini wapo hatua ya nusu fainali. Hapo ndipo ambapo unaweza kujua hii si timu ya mchekea moja kwa moja. Yanga wanabidi wachukue tahadhari, na nina uhakika Nasreddine Nabi amechukua hadhari zote kuelekea mchezo wa siku ya Jumatano, ambako tunajua kwa mara ya kwanza historia inakwenda kuwekwa. Klabu ya Yanga anakanyaga mashindano ya shirikisho hatua ya nusu fainali, mchezo wa kwanza ukipigwa katika ardhi ya nyumbani, ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Amos Makalla, ardhi ya mama yetu Samia Suluhu. Mchezo wa pili utakuwa tarehe 17 katika nchi jirani, nchi rafiki ya Afrika Kusini, ambayo Nelson Mandela na baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Nyerere walikuwa ni maswaiba sana katika kipindi cha uhai wao. Hata zile harakati za ukombozi wa Afrika Kusini zilifanyika kwa kiasi kubwa katika ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapigania uhuru wa South Africa wamekaa Morogoro, lakini safari hii hatupiganii tena uhuru, tunapigania nafasi ya Yanga kuitafuta nusu fainali kwenda fainali. Mchezo ni mmoja tarehe 10 mwezi Jumatano, ambako wananchi watakuwa wanatafuta jambo lao. Mpaka wa leo tayari Marumo Gallants mchezo uliopita wa ligi kuu nchini South Africa wamechezea goli 2-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulizua taharuki kubwa sana kwa watu walio Afrika Kusini, wanatuambia habari hizo. Na safari hiyo imekuwa ngumu kuja hapa baada ya kipigo hicho, kwa kuwa hali haikuwa sawa sawa. Marumo Gallants wana kitu kimoja tu ambacho wanaringia, na hicho ni kitu kuwa na kocha ambaye aliwahi kuifunza klabu ya Simba hapa, si mwingine ni Dylan Kerr. Mwingereza huyu amewahi kuifundisha klabu ya Simba miaka ya katikati hapo, lakini haikuwa Simba tishio, hivyo bado alikuwa haifahamu Yanga kindakindaki. Safari hii anaikanyaga ardhi ya Dar es Salaam kukutana na wananchi ambao tayari wanaongoza ligi ya Tanzania wakihitaji mchezo mmoja kuwa mabingwa msimu wa pili mtawalia. Tayari Yanga inao Fiston Kalala Mayele ambaye huyu ni top scorer mpaka sasa, goli 16. Yanga tayari wanaye Djigui Diarra ambaye tayari amevunja rekodi yake mwenyewe, ana clean sheet za kutosha ambazo Zinampeleka kuwa golikipa bora kwa msimu wa pili mtawalia. Yanga hii tayari inaye Aziz Ki, tayari naye Ducapel Jesus Moloko, tayari naye Nondo Bakari Mwamnyeto, tayari na kila kitu kuelekea nusu fainali. Hakuna wakati ulio bora kwa Yanga kucheza nusu fainali ya shirikisho barani Afrika kama wa sasa. Katika ligi kuu Tanzania bara, ukichukua wastani wa timu ambazo zinafunga sana magoli au zenye nafasi kubwa ya kushinda kwenye ile winning percentages, klabu ya Yanga ndio kinara akifuatiwa na klabu ya Simba. Kuhusu ubora uwanjani hakuna shaka hata kidogo, Yanga wako tayari kuingia kwenye vita ya kuitafuta fainali ya Afrika. Ikumbukwe kuna goli la mama. Goli la mama pekee linahusisha shilingi milioni 10 kwa goli litakalofungwa katika hatua hii ya nusu fainali. Na kwa Tanzania hatunaye mtu mwingine, hatunayo timu nyingine zaidi ya klabu ya Yanga ambao wanatafuta milioni 10 za mama, lakini wanatafuta historia ya kuikanyaga fainali ya shirikisho barani Afrika. Msimu uliopita klabu ya Simba, narudia tena, msimu uliopita klabu ya Simba alidondoka kwenye shirikisho akitokea klabu bingwa barani Afrika baada ya Jwaneng Galaxy kuipiga 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba aliishia robo fainali ya shirikisho barani Afrika, na Simba aling'oka dhidi ya South Africa Orlando Pirates katika dimba la katika nchi ya Afrika Kusini kwa mapigo ya penalty. Simba aliondokea robo fainali. Msimu huu Yanga alitoka klabu bingwa barani Afrika akitolewa na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, ambako sasa kuna machafuko, lakini Yanga yupo hatua ya nusu fainali. Tafasiri ni kwamba wa South Africa na Tanzania kuna kitu tunakigombania. Msimu uliopita Orlando aliweza, lakini msimu huu Yanga na nafasi ya kufanya mbele ya Marumo Gallants hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Michezo ni miwili, lakini mchezo wa kwanza huu kwa Yanga ni muhimu zaidi kuliko chochote. Sikia chuma inatokota. Hii ni Happy Nation. Timu gari ambayo imekuja kupokea Marumo Gallants kutoka hapa Benjamin Mkapa ni moja tu, Happy Nation. Juzi tulikuwa wote Happy Nation, tulikuwa naye alfajiri ya saa 10 akarudi saa 3 asubuhi. Huko kote tulikuwapata Marumo Gallants, lakini leo Marumo Gallants kama dawa wameikanyaga. Jambo la kusubiri na kuona tujue ni nini kitakachoendelea kwenye ligi yao. Sio wazuri, lakini sio kwa dharau. Ni kitu kimoja tu, Watanzania, dua, ubani na sala ni sehemu ya kushagiza, manake tuna mwakilishi mmoja tu kwa taifa hili na si mwingine ni Da Young Africans. Ni jambo la kusubiri na kuona. Nikitoka hapa Benja, nikitoka hapa airport, mimi ni Isike Nazima Gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.